Ndio wasema kuna baba mmoja halijui, halina tauhidi, halikusoma tauhidi. Siku moja atembea na watoto wake, akafika watoto wake wadogo, lakini mmoja mdogo zaidi wa kike kuliko yule wa kiume, atembea nao kwa miguu. Ikafika mahali wamwambia, wajua watoto mara wamekubadilishia topic, baba twasikia njaa, twataka kula. Sasa nyinyi mko porini, akwambie tutaka kula. Baba asema sawa, tutafika nyumbani sasa hivi. Ba, mimi nasikia njaa. Mara kuna bustani imepigwa ukuta mzuri, matunda maapple yaning'inia katika ile kwenye ile ule ukuta wa fence ya ile bustani, ile shamba. Baba akasema alhamdulillah, Allah ameitikia dua yangu. Akamwambia wanangu, njaa yenu imeisha. Simwasikia njaa nyinyi? Njaa imeisha, lakini na nyinyi mpaka mfanye kazi kama mimi. Kazi gani baba? Hii barabara hii, mmoja angalie kulia, mwingine kushoto, kwa sababu shamba ya watu hii, sio yangu. Tena mchukue tahadhari ya hali ya juu, nafanya haya kwa ajili yenu. Mimi napanda ukuta huu kuangusha maapple ili mumalize njaa, lakini nikashtukiwa na iba mimi, mtakosa matunda na mimi pia mtanikosa. Kwa hivyo ukiona mtu tu ametokezea, wewe usiniambie baba kuna mtu. Imba tu ya baba, we imba tu, mimi nitasikia tu, nitajua hapa sawa sawa. Baba akaanza kuparaga ukuta ule, kaparaga, akifika vile alichuma lile tunda, kile kitoto cha kike ya baba amekuja pumzi mashavuni, nini? Wapi? Yuko wapi? Unaona nini? Akaambia nini? Akaambia Allah, Allah yukuona baba, Allah yukuona. Hii ndiyo tauhid. Ishi maisha haya uangalie, utakuwa mzuri, huyu mzuri. Ulipo unaamini kwamba Allah yasma'u wa yara, Allah yuwasikia. Utasengenya mtu, utapangia mtu mane, utatusi mtu, na wajua Allah.